Anaweza akaja kwenye timu ya Simba au Young Africans au ameenda Azam, ameenda KMC, lakini performance yake ikawa ni ya kawaida, ikawa ni ndogo kabisa. Kwa hiyo ninachokiamini kwenye kufanya usajili ni swala la kubeti brother. Kwa hiyo huwa tunamshukuru Mungu wale wanaosajiliwa katika msimu husika wakiclick kwenye timu, basi huwa tunafurahia.
Lakini ili mbebe kombe la ligi msimu ujao mnatakiwa mwafunge Yanga. Unaona hili kuna uwezekano kwa hali jinsi ilivyo?
Brother, hiyo inawezekana kabisa, hiyo inawezekana kabisa. Whether tumewafunga au hatujawafunga, lakini michezo inakuwa ni mingi brother. Msimu wa kwanza kuna michezo takriban 15. Msimu wa pili kuna michezo takriban 15. Kwa hiyo tunaweza tukawa tumekosa kwa Yanga, lakini kwa wengine wote tukawa tumepata alama tatu ambazo ni muhimu. Kwa hiyo kinachokuja kwamba sisi tunachotamani kwamba tuchukue angalau kombe la NBC msimu huu. Mimi naumia sana kukosa kombe la NBC misimu minne mfululizo, japokuwa na mimi nilichukua misimu minne mfululizo. Wapinzani wangu Young Africans nao wamechukua misimu minne mfululizo. Huu sasa niseme ni hiyo niseme ni bila bila. Kwa hiyo msimu huu natamani sana niweze kuchukua hilo kombe. Natamani niinue makwapa kidogo. Nimesha shaka muda mrefu sana bila kuinua makwapa brother.
Lakini haiwezekani kwa sababu mnafungwa na Yanga.
Kwa kikosi cha sasa hivi brother, hiyo inawezekana. Kama mlikuwa mko uwanjani, naamini mmeona mchezo. Tumepata takriban nafasi tatu ambazo zilikuwa ni nzuri sana, ambazo tulikuwa tuna uwezo wa kuscore. Kama wachezaji wangekuwa na utulivu, pengine tungekuwa tunazungumza mengine, lakini haikuwa riziki, haikuwa bahati yetu, ndio maana tumeweza kushindwa, ambayo hayo ni makosa madogo madogo kwenye michezo huwa yanatokea brother.
Lakini hili tumeliona katika ngao ya jamii iliyopita, walikufungeni na mkasema kwamba kutokana na goli ambalo mlilojifunga mkasema kwamba Yanga mnawaweza. Raundi ya pili mlivyokuja wakakufungeni tena. Hii ina kwako wewe unaionaje?
Ni kama nilivyosema hapo awali, kitu ambacho wametuwini Da Young Africans ni kwamba wachezaji wao wengi ni wale wale ambao wameweza kuwa na consistency nzuri na wamekuwa na muelewano mzuri.
Yeah.
Ni tofauti na Simba. Msimu unafika, tunafanya usajili wa wachezaji takriban zaidi ya 10, 10 na ngapi wanakuja, kuna